So mtu mwenye ako na process ya kukuja huku USA, please endeleeni kufanya process yenyu, msiogope. So far mko safe. Alright my people, so far mko safe, bado hakuna kitu yenye imebadilika. Hey guys, how are you? It's a girl Monique Unique. Welcome back to my YouTube channel. For those who are new here, I'm a Kenyan YouTuber based huku USA, state inaitwa New Jersey. And if it's your first time coming across this channel, kindly subscribe down below, like na kama kawa kama dawa. Let me know what you think about this video. Thank you guys for the love na support mnaendelea kunionyesha, na wapenda tu sana na ninawa appreciate sana sana. And as I always say, endeleeni kutuombea cause America we need prayers. I feel like whole world we need prayers. But mimi na request tu maombi ya huku. Ni huku ndio nyumbani sasa, yeah? So guys, kuna watu wamekuwa concerned about what's going on as kila mtu venye anaona venye US kuko, yeah, there is still mass deportation bado inaendelea, bado watu wanachukuliwa wanarudishwa nyumbani, yeah, like it's too much. Sahi mpaka nasikia hiyo place watu wanapelekwa kudetainiwa kushajaa, yaani watu wako flooded huko mpaka kumejaa, so wanajaribu kufungua more locations za kuweka watu. Like it's crazy my people, huh? And it's real, it's happening, si kitu za ati fununu fununu, ni kitu inaendelea. Kuna watu several wenye wengine ninajua, like watu wawili najua, nasikia pia hao waliathirika kwa hiyo, and we are praying for their family, na pia watu wengine waendelee tu kufunikwa na Mungu na damu ya Mungu yake. Yeah, 'cause it's not easy. It's not easy kurudishwa na we you are not a criminal. Watu wengi wanasema, unasema they are not criminal. That's a crime kukaa country ya wenyewe bila mapepa. Guys, if you are in those people's shoes, aki you'll understand. 'Cause sometimes watu hawakujangi kwa country ya wenyewe kupotelea huko ni venye country yao iko mzuri. Saa zingine watu walipushiwa tu na mashida zenye wamepitia. So if you are not, if you are doing good in Africa, acha kucriticize hawa watu wengine, watu wengine wakisema oh, wadeportiwe wakuje tuteseke pamoja. You don't have to go that way my people, yeah? So this will be the quickest video nishaifanya kwa YouTube yangu cause najaribu kuanswer that question yenye nimeona ikiulizwa sana sana. So the question is, Monica, DV lottery kuna place inaafektiwa na what's going on there in America? So far, haja sign any executive order ya kustop DV lottery. So if you have kesi inaendelea kama hujapatiwa visa yako, keep praying, keep hoping, kila kitu iende vizuri, uende interview, upite na upewe visa yako. Na kama umepewa visa yako, kuna wenye wanauliza, "Monica, niko na visa yangu, bado sija book flight. Should I go ahead na kubook hiyo flight yangu kukuja USA?" My answer is yes. Go ahead, book your flight before visa yako expire. As you all know, ukipewa visa, visa inakuanga na only 6 months ndio ya i expire. So make sure umetoka Kenya. Na usitoke last minute juu anything inaweza happen. Mi naambianga watu kama visa yako ina expire in 6 months, usianze kujitayarisha ati ndio unatafuta flight mwezi wa tano. Anything inaweza happen. So ukipewa visa and you are ready, as soon as possible, book your flight na ukuje huku. So watu wenye wako na visa na msha book flight, mko na date ya kutoka Kenya, endeleeni kutoka, kujeni huku USA, huku USA mtafunguliwa, tutawapokea na mikono mbili. Yeah, nothing has changed. Kitu yenye watu waelewi, hata kama ana sign executive order, kuna zingine haziwezi enda through just like that. It's a process. Lazima ipitie Congress, wa discuss, like the only thing that I know, haezi stop mara moja, but they can try to make some changes, okay? Changes yenye inaweza include maybe the number of people maybe wanakuja huku na maybe watu wenye wanafaa kukuja. Unajua DV inakuanga mtu yoyote mwenye amemaliza high school na uko na certificate, unaweza jaza hiyo DV na ukipata unakuja, as long as uko na D. Inakuanga kutoka D minor, I think ni D minor.
Wanachukuanga anybody from D minor and above. I think, yeah, I think ni D minor. Yeah, if I can remember. Anything D minor. So the only thing maybe anaweza sema change ni maybe hawataki watu form 4 leavers tena. Maybe wasema wanataka kamtu kako na associate ama degree ama PhD. But ati kusema ati green card anazi stop like that, that's not something can happen overnight, okay? So mtu mwenye ako na process ya kukuja huku USA, please endeleeni kufanya process yenyu, msiogope. So far mko safe. Alright, my people, so far mko safe, bado hakuna kitu yenye imebadilika. Tunaombea sana, yani tunaombea Mungu process yenyu igo through, mkuje mtujoin huku tuhustle pamoja. Alright? Na kila mtu mwenye ajawahi cheza DV, DV zitafunguliwa this year. Make sure umecheza this year. Alright? Kabla wafikiria otherwise. Tusiseme, oh, sijui, and then upate maybe this year Trump ameamua kuban Kenya, hawawezi kuja na green card. Juu kuna country mingi zimebaniwa. Kuna country hauwezi kuja huku USA na green card juu zishabaniwa. So bado Kenya hatujafikiwa hapo, we are safe, my people. So yeah. So kujeni, msishtuke. Sawa sawa. So anyway guys, thank you for watching. Nilikuwa nimekuja tu kujibu hiyo swali juu naona sana sana inarepetiwa kwa my comment section. So I hope nimesaidia mtu mwenye alikuwa na 1 2 3 yenye ako zile kai. Najua kuna watu wenye wanashtuka tu, wako na process but wanashtuka. So don't worry, my people, okay? You can come tufanye hii kazi huku USA. So thank you guys for watching, na kama huja subscribe to my channel, kindly subscribe down below, like, and always let me know what you think about this video. Until next time, adios my people. Bye bye.